Hapa na hii yote ni kwa sababu ya tabia ambazo Subira unazo. Wewe ulikuja kwetu na ukahitaji nguvu, na sisi tulikuwa na ajibu ila kwa kazi moja ambayo ndio kulipa kisasi kwa na baada ya kumaliza kazi yako ulihitajika kurudisha nguvu, lakini ukaomba ubaki nao, ukakuachia. Lakini kwa nini unatumia hizo nguvu kuwaumiza binadamu?
Huu binadamu wote hukosa, na wale wamefanya kosa waliona wazi.
Sisi tumeona kila kitu, binadamu ambao unawatesa ila ni kwa sababu tu unaitwa kipawa. Acha kabisa unaofanya, acha kabisa unaelewana.
Shoga yangu vipi? Maana nilikuwa nakupigia simu hata upatikani.
Shoga yangu simu muda wote atembea nayo mume wangu.
Shogangu, kumbe mume wako ana wivu.
Anauliza ni message ikiingia, anauliza huyu nani?
Tuachane na hayo bwana, nimekuita hapa nikuulize kwa mtaa kwenu huko hamna vyumba?
Shoga yangu vyumba vipo, vipo vyumba shoga yangu, lakini
Heri ya mdomo kuliko matatizo humu ndani.
Una matatizo gani shoga yangu humu ndani?
Nyumba ina matatizo hii.
Humu ndani kuna nini?
Ungejua matatizo ya humu ndani shogangu, sije wangu. Humu ndani moto, yaani kuna waka moto. Wewe acha.
Yaani nyumba shoga yangu unaiona kwa nje. Kwa nje mashallah nzuri, lakini ingia ndani. Kama unasikiaga zile nyumba za moto, hii ya moto.
Ndio maana nyumba nyumba yake ndio imeamua kuwakaribisha nyie.
Kabisa.
Yaani hamkaliki.
Kweli.
Ehe. Hapo kuna kikao gani tena leo? Maana mwishi vikao ni. Haya, kuna nini hapo? Eh? Haya, wote ndani. Wote.
Vipi mbona mnakuwa kama watoto?
Wote ndani.
Yaani mkitimua wote mmeondoka vipi?
Na wewe. Haya, toka na yeye nenda nyumbani kwenu. Nendeni huko. Umbea tu. Alafu wewe, sikia. Kwanza leo usije tena hapa. Sio nasikia vizuri eh? Na ngoja nikamalizane na wenzio.
Maji anaosha vyombo amemwaga hapa maji kote tope hapa.
Wewe vipi? Mbona mwaga maji ovyo tu hapa? Yaani wanasema hii nyumba wote na nyumba hii na sisi umetumiliki kweli kweli, si ndio?
Ndio.
Afu mbona jeuri sana wewe?
Ndio, wewe nakuona kama paka.
Unasema nini? Baba.
Fadi. Fabi. Simu yangu, simu yangu. Ah, hii nyumba kweli haishi vituko.
Subira. Mara ngapi tulikuita na kukukanya? Na nini unachokifanya sasa hivi?
Naomba nisamehe.
Tulikupa nguvu zetu, umezitumia utakavyo.
Nisamehe.
Nisamehe. Nini unachokifanya sasa hivi?
Nisamehe.
Sasa tunaenda kuchukua nguvu zetu.
Au niko mbali nisogee. Wewe kunileta jalalani mimi wewe? Huyu alikuwa anajifanya mjanja sana kwenye nyumba hii. Na huyu ndo alikuwa anajifanya kama ndo mmiliki wa hii nyumba. Hujanilaza majalalani wewe.
Kumbe wewe Subira.
Ndio ulikuwa unatutesa humu ndani wewe.
Yaani unanifanya sina amani ninapotembea katika mtaa huu.
Ndio huyu ndo alikuwa anatutesa humu ndani.
Ndio, huyu hapa. Wewe umenisababisha matatizo makubwa wewe.
Katutesa sana. Katutesa sana huyu dada, katutesa sana.
Hivi unakumbuka mke wangu siku tu ndio huyu?
Ndio uchawi, mwanga kigagula huyu kigagula.
Wenzio wanamiliki vitu.
Nilikwambia mke wangu mimba iliyopotea ndio hii, tatizo ndio huyu huyu.
Wenzio wanamiliki vitu ambapo wanavitafuta kwa jasho lao.
Ukawa mbishi.
Sio wewe mali za watu unajifanya unamiliki miliki kwa kupumbavu tu. Ushirikina wako leo umefika mwisho wako. Hakuna cha kukusamehe.
Tarudisha mimba mke wangu sasa, tarudisha.
Sikilizeni. Sikilizeni. Nasema wewe tulia. Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa naongea. Kila mtu awe kimya hapa. Kuanzia hii leo mimi nasema kama inawezekana kutusaidia kutoa kile kilichokuwa chake ndani.
Ndio.
Out.
Ndio.
Out.
Ame leo leo.
Achana na mimi.
Leo leo ame.
Umesababisha matatizo mpaka danga langu limenikimbia, limteka nikimbia mimi, kanikimbia nani?
Leo hii ame.
Ondoka.
Ame sasa hivi.
Mtu kujitangaza mimi.
Uondoke kwanza Tanzania, usiingie, usiingie tena,
Aingia kwanza
Chumbani
usiingie tena.
kigagula huyu.
kwa wapi? Twende chumbani kwake. Twende chumbani kwake.
Ah.
Tukasema tujue.
Sasa tukatoe vipi?
Ondoka.
Hatukutaki. Au toka na takataka yako, toka na michoi yako. Toa michoi yako, toa michoi yako, michoi yako toa ya.
Hatutaki, unatutesa.
Sababu kila siku.
Wewe. Yaani katika maisha yangu umeniwekea story sitaisahau. Taka mtoto vitu vyako. Shetani wewe.
Yes, e bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Man Odo, niko na mtaalam Shuza hapa.
Mtabiri Shuza
Ya mtabiri Shuza. Si tunapenda kuchukua nafasi hii basi kuweza kukushukuru wewe ambaye unaifuatilia tamthilia hii ya Sakatobe.
Sakatobe.
Ya Sakatobe imekuja kivingine kabisa. So sisi kwanza tunapenda sana kutanguliza shukrani zetu za dhati kwako wewe ambaye unatufuatilia, lakini pia unaifuatilia kwa karibu zaidi hii tamthilia ya Sakatobe. Tamthilia hii basi imejaa mambo mengi sana yanayohusiana kabisa na maisha yetu tunayoishi sisi wa Tanzania, yani ule uhalisia kabisa wa maisha halisi ya Mtanzania. Hivyo basi kwa hakika tamthilia hii itakufundisha, lakini pia itakuburudisha. Hivyo basi wewe ambaye bado huja subscribe, hebu weza kufanya hivyo basi sasa hivi ili tuweze kuwa pamoja. Ukisha subscribe hapo na kushare, utaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale tu tutakapokuwa tunaweza kuupload content mpya. Fanya hivyo basi ili tuende sambamba.
Mimi nipende kuwashukuru sana wale wote ambao mnatusapoti. Tunawapenda na tunawapenda sana kwa sababu bila ya nyinyi sisi hatuwezi kufika kokote. Hivyo kama alivyosema Man Odo, kama bado hujasubscribe basi nenda kafanye hivyo sasa, ili uwe wa kwanza kupata hiyo notification ya chochote ambacho tunacho-upload kwa wakati wowote. Tunawapenda, tunasema kwamba mwisho wa series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Bado kuna vingi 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 mno tunavyowaletea katika hiyo channel yenu ya Mtabiri Shuza. Tunawashukuru.
Yes, bwana, kaa mkao kula. Bye bye, much love.